Kaweka na Airbus moja. Maana yake wao wakimbizi wote ambao wamefungwa, wengine wamekaa zaidi ya miaka 7 katika magereza ya nchi hii, watakuwa wamerudi kwao na watawatumia vizuri katika kujenga uchumi wa Ethiopia. Mheshimiwa Rais amekubali na hili na anasema akirudi nyumbani wanakwenda kulijadili na kuangalia ni namna gani watalishughulikia hili. Na mimi nimemweleza Mheshimiwa Rais, sisi hatuna masharti yoyote, hata aliyefungwa leo nitamruhusu kama mtakuja leo kuchukua hawa watu wote. Na hii ni gesture ya mahusiano mazuri yaliyopo kati ya nchi hizi mbili. Mengine tuliyozungumza ni ya ujumla juu ya ushirikiano katika mambo mbalimbali, majeshi yetu na kadhalika, lakini kikubwa ni katika kujenga uchumi wa nchi yetu zote mbili. Nimemshukuru sana tena Mheshimiwa Rais na nimefurahi kwamba ameweza kuja na akaamua kutoka huko kote kuja kutembelea sisi, na hii ni heshima kubwa. Na hakujua angependa sana kulala hapa. Anasema siku nyingine akija atakuja alale. Na mimi nimemkaribisha nikamwambia karibu sana, hapa ni nyumbani. Na actually tuna Wamburu humu wa Iraki ambao walitoka Ethiopia. Kuna Muiraki hapa yoyote? Nimemtolea mfano, kumbe yuko mmoja huko amenyosha. Kwa hiyo wapo. Na nimemtolea mfano kwamba tuna waziri mkuu ndugu Sumaye ambaye amekuwa waziri mkuu kwa miaka 10 katika nchi hii, ambaye ni Muiraki, ambapo Wairaki historically hata ukiwaona hawa wanafanana fanana Wairaki. Na mimi nilitaka nianze kuwasalimu Saita, Sayu, Aidoma, Aidori. Lakini hii ndio Uafrika. Huu ndio Uafrika na huo ndio undugu. Kwa hiyo nimemkaribisha sana Mheshimiwa Rais na kweli nimefurahi. Na yeye amefanya mahali pengi, amefanya kwenye UN, amefanya katika maeneo mengi ya kazi za kimataifa. Lakini nimemweleza pia ombi letu dogo kwenye uwanja wetu kule Ethiopia ambao tulichelewa kuujenga kidogo, kwa sababu ni ukweli zile hela tulizozipeleka kujenga zililiwa na balozi wetu huko. Sio huyu anaye act ubalozi aliyekuwepo, na tukamrudisha nyumbani. Kwa hiyo kiwanja tukawa tumechelewa, tukashindwa kuzingatia masharti ya sheria za kule kwamba kiwanja ukipewa na usikiendeleze unanyang'anywa. Sasa tulinyang'anywa, lakini tumemwomba tena Mheshimiwa Rais aturudishie, na Mheshimiwa Rais akirudishie, na tumeahidi tutakiendeleza kwa kukijenga. Na yeye amesema akienda kule atakwenda kulishughulikia hilo ili kiwanja chetu turudishiwe. Lakini nimemweleza pia pale Dodoma sisi tumewapa heka 5 na wao waanze kuziendeleza kwa kujenga ubalozi wao. Mambo yameenda vizuri na mimi nasema namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, asante sana kwa kuja Tanzania. Karibu tena, na nataka kuwathibitishia kwamba mahusiano kati ya Ethiopia na Tanzania yataendelea kuwepo. Ethiopia oye! Tanzania oye! Asante sana na kushukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.